إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اعلموا عباد الله أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, awali ya yote naitumia fursa hii adhim katika maisha yangu kuwahusia nyinyi ndugu zangu juu ya kumcha Allah, nami vile vile juu ya kumcha Allah, kwani siku zote na mara nyingi na mara zote huwa tunasema takwa ndiyo mwarobaini wa kila tatizo. Ukikosa takwa umekosa kiungo muhimu sana katika ibada yako, umekosa jambo muhimu sana katika maisha yako ya ibada, ewe Muislamu. Kwa hiyo fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Ama maudhui ya khutba kama ifuatavyo: mushkilatun ghalai al-as'ar wa kaifa alajaha al-islam. Napenda nirudie unwan kutokana na umuhimu wake. Mushkilatun ghalai al-as'ar wa kaifa alajaha al-islam. Mushkila au tatizo la vitu kuwa bei juu, na vipi Uislamu umelitibu gonjwa hilo. Ni mada hasasa na ni mada ambayo inakwenda kwa wakati tulionao. Kwa hiyo ombi langu kwenu, mniazime masikio yenu vizuri, na mkitoka hapa muwe wajumbe wazuri kuwafikishia wale ambao hawakuhudhuria katika Ijumaa hii katika msikiti huu. Ndugu zangu katika imani, min almushkilati allati tuwajihu ash-shu'ub wal afrad, miongoni mwa matatizo yanayowapata watu ima wakiwa kundi au mmoja mmoja kwa nafasi yake. Mushkila huu kad yakunu laha asbab, huenda ukawa na sababu, wa kad la yakunu laha asbab, na huenda ukawa hauna sababu. Lakini kwa yote hayo sababu zake, kama kutakuwa na sababu, kuna sababu mbili ambazo hufanya bidhaa katika nchi huwa juu, bidhaa ya vitu vyote.
bighairi istithna. Sababu ya kwanza ni at-tabi'iyya, sababu ya kiasili, kukosekana mvua, pengine watu hawajaingia katika vilimo au kilimo cha umwagiliaji, watu wameboteka tu. Hii ndio tunasema sababu tabi'iyya. Lakini kuna sababu ya pili, huenda ikawa pengine ni tatizo, ni asababu almantiqiyya, sababu au janga la kidunia. Tatizo liko maeneo, tatizo hili likatuvamba sote kwa pamoja, ikawa sio Tanzania tu wala katika maeneo mengine, ikatuvamba hivyo. Na sababu nyingine, kama hakuwa na sababu hizo mbili, almantiqia watabiia, ya vitu kuwa bei juu, ikawa kuna sababu nyingine, sababu ambayo inayosababishwa na mwanadamu, hubu taraf, watu kupenda maisha mazuri. Kuna baadhi ya watu hupenda kuwaona wenzao wana dhiki na wao wakajiona wameneemeka na wapo katika hanasa. Hii ndiyo sehemu kubwa ya kunifanya mimi hutuba hii iwe ni Ijumaa yetu ya leo katika msikiti huu. Hii ataraf. Kama itakuwa watu hubu taraf, wanapenda kuwa na maisha ya hanasa na starehe. Sasa Uislamu umezungumzia nini taraf? Ni sehemu ya nasaha kwa wale watu ambao wanapenda maisha ya hanasa na kuwaona wenzao wapo katika dhiki. Tutambue Waislamu, at-taraf sababun lifasadi al-umam, starehe na hanasa ni sababu ya kuharibika mataifa. Taifa lolote lile likitaka liharibikiwe mambo yao, basi watu wake wapende anasa, wapende maisha ya starehe, wakamsahau Mungu. Wa min thamma hazimatuha wa suqutuha, kinachofuata hapo ni kuporomoka na kuanguka ile nchi. Na tatizo kubwa, watu ambao wanapenda taraf, maisha ya hanasa na maisha ya starehe, watu hawa arrukunu ila dunya wa raghbatuha anil akhirah, kuipenda dunia na kuisahau na kuichukia akhira. Automatically usemi wewe kuwa mimi siipendi akhera, bali kwa vitendo vyako tu unaonekana kuwa wewe hauipendi akhera na umeisahau, kama leo au kesho utaondoka tu katika hii dunia, na utajibu nini? Na katika Qur'an, ndugu zangu katika imani, walaqad warada at-taraf fi al-Qur'an fi mawrid ad-dam wal-iqtiran bil-kufr. Na watu kupenda maisha ya hanasa, maisha ya starehe, ndani ya Qur'an imepatikana katika maeneo ya kulitia dosari jambo hilo na kulisema vibaya na kulizungumzia katika hali sio nzuri na kuliunganisha na ukafiri wal isyan, na linaunganishwa na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Surat Hud, Surat Hud aya 116 mpaka 117. Sikiliza Allah anaposema, falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ard illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'a alladhina zalamu ma atrafu fihi wa kanu mujrimin wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun. Sikiliza Allah anapozungumza. Allah si wa mchezo ndugu zanguni katika imani. Allah ni mkali. Tusitoke tukatoka tukasema Allahu ghafurur rahim. La, tutoke na tuseme Allahu shadidul iqab. Allah ni mkali wa mateso. Tuangalie huko tu. Tukiangalia huko Basi tutawaangalia hata wale wengine katika jicho la huruma. Allah anasema falaula kana min alqurun, Allah anasema laiti kungelikuwa katika mataifa min qablikum, katika karne au mataifa yaliyopita kabla yenu, ulu baqiyatin, kuna watu waliobaki, watu wema, yanhauna anil fasadi fil ard, wanawakataza watu na kufanya uharibifu katika ardhi. Wangebaki zile karne zilizopita mutaqaddima, tena qurunul mufaddala, tena karne za watu wazuri wa bora, kama wangelibaki baki wale, wakawa kazi yao yanhauna anil fasadi fil ard, wanakataza uharibifu unaotokea katika ardhi. Allah akasema illa qalilan mimman anjayna, waliopatikana katika ardhi hii kwa hivi sasa ni wachache ambao tumewaokoa, tumewahurumia na tukawaokoa, wakabaki wanaifanya kazi ya wale ulu bakia. Lakini cha ajabu na kustajabu, wattabaa alladhina dhalamu, hata waliobakia nao wakawafata wale ambao waliodhulumu. Wattabaa alladhina dhalamu ma utrifu, wakawafata wale ambao waliodhulumu na kuyafata yale walioyafanya kuwa ni hanasa katika maisha yao. Wakanu mujrimin, wakaingia katika waovu, wakadumbukia na wao wakawa waovu. Hii ni hali ya hatari sana. Allah anasema katika Qur'an. Allah anatuambia sasa, wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin, hakuwa Mola wako ni mwenye kuiangamiza nchi au mji kwa dhulma. La, Allah si dhalim. Inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Allah kashatoa tangazo katika hadithi al-Quds kwa inni haramtu dhulma ala nafsi, kwa mimi nimejiharamishia dhulma, si dhalim. Allah si dhalim. Ndio maana Allah anasema wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmi, hakuwa Mola wako ni mwenye kuiangamiza nchi au vijiji kwa dhulma, wa ahluha muslihun, na yuhali watu wake ni wema. Hivi tukiwa wema, Allah atapata nafasi wapi? Kwa ushahidi huu, kama Allah atatufanyia sisi maisha ya dhiki, lakini pale tutapokuwa tunafanyia dhulma na tunataka maisha ya hanasa na wengine wawe na maisha magumu, omba omba waongezeke, hapo sasa Allah anaifanya kazi yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tulielewe hilo. Na masahaba, tukirudi katika historia, ndio kioo chetu sisi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kioo chetu. Waliishi hali hii, hali ya ugumu na hali ya uzuri wa maisha waliishi. Sasa masahaba wanakumbushana pale ambapo mawaridu daula, income ya dola, income ya nchi iko vizuri. Nakumbuka wakati huo, wakati wa masahaba, Mtume kashaondoka, kulikuwa na futuhat, kulikuwa na kombozi mbalimbali katika miji. Watu walikomboa Furs, watu walikomboa Rum, watu wakaenda Masri kukomboa, futuhati nyingi, maisha yakawa mazuri katika dola ya Kiislamu. Sasa wakati wa Umar, ndio Umar anasema walaqad adraka as-sahaba radiyallahu anhum khuturat at-tana'um wat-tarafuh, walifahamu na walidiriki masahaba hatari ya watu kupenda maisha bora. Pengine masahaba hawa wanaweza wakapotoka hawa. Kwa hiyo Umar akadiriki hali hiyo, wala siyama baada an ittasa'at mawarid ad-dawla, baada ya kuwa kukunjuka sasa income ya dola, income ya nchi kuwa kubwa, hela inaingia, maisha yameboreka, maisha mazuri. Huo wakati wa Umar. Wa kathratul mal, na mali ilikuwa nyingi kwa sababu bisababi alfutuhat. Fakanu yataahadun, walikuwa wakipeana nasaha zifuatazo. Baadhuhum bin-nusr, walikuwa wanapeana mawaidha baadhi yao. Na sisi tuna nafasi ya kuaidhiana, tuna nafasi ya kukumbushana. Katika sahihi Muslim ushahidi huo unapatikana an Abi Uthman an-Nahdi, kutoka kwa Uthman an-Nahdi qala Amesema kataba ilaina Umaru radiyallahu anhu, alituandikia sisi barua Umar, na akasema ya Utba ibn Farqad, ewe Utba ibn Farqad, alikuwa ni mtawala katika eneo fulani, alikuwa ni gavana katika eneo fulani. Akasema innahu laysa min kaddik, iko ulichokipata sio kwa juhudi yako wewe, laisa min kaddik, sio kwa juhudi yako kujifanya wewe eti mzuri wa kupanga uchumi, uchumi ukakua. Laisa min kaddik, sio katika juhudi yako. Wala min kaddi abik, wala sio katika juhudi ya baba yako. Wala kaddi ummik, wala sio katika juhudi ya mama yako. Faashbi'il muslimin, washibishe Waislamu, fi rihalihim, katika miji yao, mimma tashba'u minhu, kile wewe unachoshiba. Huyu ni mtawala mkubwa Amirul Mu'minin Umar, anamwandikia mmoja katika wakuu wa mikoa, mmoja katika magavana, anawaambia faashbi'il muslimin, washibishe, toa mali, washibishe Waislamu, mimma tashba'u minhu fi rihli, kile unachoshiba wewe katika nyumba yako, katika mji wako. Isiwe wewe unakula vizuri, unabonjoa, unatupa mpaka vyakula, lakini jirani yako na kwa watu ambao unawatawala wana njaa, wanalia njaa. Rejea katika kisa cha Umar, katika kisa kile cha yule mama alikuwa na njaa, watoto wanalia, mmoja anasema ya ummi fahmini, ewe mama nihami, mami nilinde. Ya ummi, anasema aljuu yu'dhini qad haddani aljuu fa ya ummi, ya ummi fahmini. Mmoja anasema njaa inanitisha mimi, qad haddani aljuu, njaa inanitisha, nataka kunimaliza. Ewe mama, ewe mama nihami, nilinde. Mama kwa huruma akachukua chungu akakiweka juu ya moto, akaweka maji, akaweka kokoto ndani, kikawa kinatokota. Watoto wakisikia vile ili wapate kulala. Omar anapita akatuo, anaingia katika hema yaliyotokea. Allahu Akbar. Yule mama alisema vibaya sana mbele ya Umar, na alikuwa hamtambui kama yule ndio rais, kama yule ndio Amirul Mu'minin. Amirul Mu'minin alikwenda Baitul Mali akabeba gunia. Mmoja katika bodyguard wake akamwambia, naomba nikusaidie ya Amirul Mu'minin. Akamwambia, utanisaidia vile vile moto nitapoingizwa kwa Allah utanisaidia? Niache nibebe kwa mgongo wangu na mkono wangu. Akabeba Umar. Leo mtawala gani atatokea namna hiyo katika nchi zetu hizi, anaweza kubeba kitu yeye mwenyewe? Akabeba, akafika akawapikia kwa mkono wake. Rejea katika kisa hiko utaona namna gani kiongozi. Ndugu zangu katika imani, akaendelea Umar akamwambia, wa iyyaka watanauma, tahadhari wewe kiongozi na kuwa na maisha ya hanasa, waziyi ahli shirki, na kuvaa vazi la watu washirikina. Kuna watu leo kwa pesa ambazo Allah amewapa, nafasi waliokuwa nayo, mavazi waliokuwa nayo, utasema huyu ni Muislamu au sio Muislamu, vazi alovaa. Subhanallah. Anaambia iyyaka waziyi ahli shirki walubus alharir, msikae mkavaa tu hariri. Hariri ni kitambaa ambacho kinashonwa na nyuzi za thamani, kitambaa chenye thamani, hariri. Tahadharini na vitu hivyo, mkifikia hapo hali ni hatari. Ndugu zangu katika imani, nas ambazo zinazoeleza kuhusiana na hanasa zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Sikiliza hii katika Suratul Mu'minun aya 64 na 67. Allah anasema hatta idha akhadhna mutrafihim bil'adhab idha hum yaj'arun la taj'aru al-yawma innakum minna la tunsarun qad kanat ayati tutla alaykum fakuntum ala a'qabikum tankisun mustakbirina bihi samiran tahjurun. Sikiliza Allah, Waislamu, kitabu chenu hiki kinaeleza habari nzito. Msifiri kitabu Qur'ani ni kimepitwa na wakati. Qur'ani ni salih. Qur'ani bado haija expire, bado inaendelea kufanya kazi mpaka zama zetu hizi. Na hata sisi tukiondoka wakaja watu wengine, jil ala jil, Qur'ani itaendelea kufanya kazi. Sikiliza Qur'ani katika sura Al-Mu'minun. Allah anasema hatta idha akhadhna mutrafihim, Mpaka pale ambapo tutapowakamata wale watu wa hanasa wale, Allah akawachukua akawakamata, kama Firauni namna alivyofunguliwa dunia mpaka akasema ma alimtum min ilahin ghairi, sijui nyinyi kama mna Mungu mwingine. Kwa nini alifikia hivi? Alifikia baada ya kuona kila kitu anachokitaka anakipata, anachokitaka anakipata. Akasema mimi ndo Mungu, ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mola wenu mkubwa. Lakini Allah alimkamata, sio mchezo. Allah ni mkali ndugu zangu. Hata idha akhadna mutrafihim bil'adab, mpaka pale tulipowakamata wale watu wa hanasa wale kwa kuwaadhibu, idha hum yaj'arun, ghafla wanatahayari, wale wanaona tukio wanatahayari. Allah akasema la taj'aru al-yawm, msitahayari leo, innakum minna la tunsarun, leo hakuna salama kwetu, hatuwanusuru, tunawaacha kama mlivyo. Hii ni hali ya hatari ndugu zangu. Ikifikia kwa Allah anaeleza maelezo haya, hakuna nusura tena, hapo ni hatari ndugu zangu. Allah akasema kad kanat ayati tutla alaikum, aya zangu zilikuwa zikisomwa kwenu, fakuntum ala aqabikum tankisun, mlikuwa mkizisahau mkaziacha nyuma ya visigino. Mustakbirin, kwa hali ya kuwa na kibri. Mustakbirina bihi samiran tahjurun, mlikuwa mkipiga hadithi tu. Samiran ni ile hadithi ya babu akiwapiga akizungumza na wajukuu zake usiku, katika lugha ya Kiarabu inaitwa ile ni samiran, hadithi ya kuliwaza. Ilikuwa mnaliwazana tu, mnakaa kwenye vikao vyenu na mkipanga yale na yale. Sasa leo hakuna usalama. Allah anazungumza vitu hivi. Ndugu zangu katika imani, taraf ni sababu ya nyoyo kuwa ngumu. Kama wewe ni kiongozi unawaongoza watu na unaweza kuwashibisha, lakini hutaki kufanya hivyo, tambua wewe una moyo mgumu, qaswatul qalb. Vile vile wanisiyanu al-akhirah, na vile vile ni unaisahau akhira. Natambua watu wanaopenda starehe ni watu waovu katika umma huu. Inna shirara ummati, Mtume anasema inna shirara ummati, hakika watu walioshari, watu waovu katika ummati wangu ni wale ghudhu bin naim, waliolishwa kistarehe, wanabatat alayhi ajsaduhum, na wakanenepeana. Watu wananenepeana, watu wanalisha familia zao kwa dhulma. Allah anasema, Mtume anasema watu hao ni watu walioshari katika umma. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuepuke na hali hii, tusipende maisha mazuri, maisha ya starehe tukawa nayo sisi, na wale tunaowaongoza wakawa na maisha ya dhiki. Allah subhanahu wa ta'ala, huko twendako, Allah ni mkali sana ndugu zangu katika imani. Allah tupe taufiki kuyaona hayo na kuyaondoa katika hali ya haraka, ili viongozi mwende mkapate hali nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwezekana kwa uongozi wako bora shupavu kama mwenyewe unavyojisifu, uongozi shupavu, uadilifu, wewe ndio ukayaone matendo yale ya uadilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal bayan. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulina al-karim. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Ndugu zangu katika imani, nilitoa ombi mwanzo muwe makini katika hii khutba, pengine kuwa ni wajumbe wazuri kufikisha haya kwa wale ambao hawakuhudhuria katika Ijumaa hii katika msikiti wetu huu. Sasa tuje katika upande wa pili. Uislamu, kaifa alajaha alislam? Uislamu ulitibu vipi hali ngumu hii? Ulitibu vipi? Hapo Muislamu wewe unatakiwa usikie vizuri, Ile sehemu ya kwanza kiongozi anatakiwa asikie vizuri. Sehemu hii wewe Muislamu usikilize vizuri. Mualajatul ula au ilajul awwal, tiba ya kwanza ni tarbiyatu dhamir ala taqwa wal muraqaba. Lazima Muislamu ujilee nia yako vizuri juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumraqib, kumchunga Allah katika mambo yako. Ukifanya hivyo Allah anashusha neema. Allah anashusha neema. Allah anasemaje katika Qur'an, katika suratul A'raf aya 96, walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Allah anasema walau anna ahla alqura, law watu wa miji, watu wa nchi, amanu wattaqaw, wangelimuamini Allah kisawasawa na wakamcha Allah kisawasawa, Allah anasema la fatahna alaihim barakatin minas sama, tungewashushia baraka kutoka mbinguni. Sio kutoka mbinguni tu, mvua itanyesha kwa wakati na vile vile tutapata mimea, ndio wal ardh. Walakin kadhabu, lakini walikadhibisha. Allah anasema fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, tukawaadhibu kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma. Hiyo tiba ya kwanza. Tiba ya pili, kathratul istighfar wa dua. Lazima tufanye wingi kumtaka msamaha Allah na kumuomba Allah. Hilo Allah analithibitisha katika sura Nuh. Allah anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Bas, astaghfiru. Tiba ni istighfar, usiache na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Faqultu, Nuh anasema niliwaeleza watu wangu, istaghfiru rabbakum, takeni msamaha kwa Mola wenu, innahu kana ghaffara, kwa Mola wenu ni mwingi wa msamaha. Mkifanya hivyo, yursili samaa alaykum midrara, Allah ataziruhusu mbingu zinyeshe mvua ya kheri. Maana unaweza kanyesha mvua kwa sio kheri, mvua ambayo atakayoonyesha Allah tukifanya istighfar ni mvua ya kheri. Wayumdidukum biamwalin, Allah atawapeni mali, wa banina, mtapewa watoto, wayaj'al lakum jannatin, Allah atawekea mabustani na mashamba tofauti tofauti, wayaj'al lakum anhara, Allah atapitisha katika mashamba yenu mito inatiririka tu, nyinyi fulu kipupwe. Watoto mjini wanasema fulu kipupwe, nyinyi neema tu, funa furaha, lakini istaghfiru. Mwisho wa khutba yangu hii, jambo la kufanya ambalo ni muhimu vile vile kabla ya mwisho ni atakafulu alijtimai wa adau zakati wasadaqat. Lazima matajiri watoe zaka. Watu wana hali ngumu, wainua kimaisha. Zaka zitoke, zakatul wajiba na as-sadaqatu tatawwu, na sadaka za kujitolea watu watoe, ili maisha yao bora. Sasa maisha yao yamekuwa magumu, matajiri wamekaa tu hivi, hawatoi sadaka, hawatoi zaka za wajibu. Hapa tunatengeneza taifa la hatari sana, tunatengeneza watu wa hatari sana, tunatengeneza chuki baina ya maskini wasiokuwa nacho na matajiri wenye nacho. Hapa ndipo ubepari ulifeli na ujamaa ukafeli. Uliofaulu ni Uislamu, kwa sababu maskini akishakujua ana kitu atakipata kwa tajiri, hawezi kujenga chuki, hawezi kujenga chuki hata siku moja. Lakini ubepari ulijenga chuki, ukajenga ujambazi huu. Ndio ujambazi unaona kwa sababu ubepari. Mwenye nacho anavizio njiani, apigwe tofali, pigwe panga, watu wachukue chao. Lakini saa ngapi kama zaka utaitoa kwa huyu maskini, atapanga mipango ya kukuvamia? Gani?
Leo Dar es Salaam wanalia panyarodi. Wanalia. Na imekuwa sasa issue inazungumzwa bungeni. Imekuwa ajenda. Panyarodi ni kina nani hawa? Si vitu vya kuvikamata hivi. Dola inashindwa vipi kukamata tu hawa tu? Lakini kuna kitu tumekikosea. Turudi sasa kwa Allah. Allah anatusalatisha hawa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni takaful ijtimai wa adai zakati iwe ni jibu. Az-zakatu aunun lilfuqara walmuhtajin. Fatahmi almujtama min alfaqr, jamii inasalimika na ufakiri. Wa adam ikhraj az-zaka ni sababu min asbab albala wa min asbab aladawati walbaghdha. Watu wanachukiana. Lakini ndugu zangu, turudi katika hebu matajiri watoe sasa, hali mtavyoona hali itakuwa ngumu. Mkate hautarudi shilingi 6 hata siku moja. Tufanye mipango ya kujitahidi kutafuta na kuwekea wale ambao wasiokuwa nacho, kuwekea mikakati ya ili wawe nacho hata siku moja. Maisha yanaenda mbele, maisha yanaenda kasi. Kama wewe kijana unasema maisha magumu hivi sasa, sioi, mkate haurudi tena shilingi 6. Ndio unapanda. Mchele ulikuwa 2500 utapanda 3000, 4000, 5000. Kesho ukiamka utakuwa 5000. Kwa hiyo ndugu zangu, tuende mwisho tumalize. Yaani nilisema mwisho, lakini mwisho kabisa ni hii ndugu zangu katika imani. At-tarbiyatu ala ar-ridha wal qanaa bima qassama Allah ta'ala lak. Yani tujilee kwa kukinai wewe usiokuwa nacho wewe katika hali uliyokuwa nayo, dagaa yako na ukula, spinach zako, sijui kabiji yako, ridhika na Allah alichokupa. Usimwangalie yule tajiri anakula vizuri, kesho na kesho kutwa utatafuta sababu ya kutaka kwenda kumkaba yule. Ridhika. Kwa sababu anasema qala sallallahu alayhi wasallam, warda bima qassama Allahu laka takun aghna an-nas. Rawahu Tirmidhi hadithi. Mtume anasema warda bima qassama Allahu laka, ridhika na kile ambacho Allah amekugaia. Takun aghna an-nas, utakuwa ni tajiri kushinda watu wote. Utajiri sio utajiri wa vitu na mali, utajiri ni utajiri wa nafsi. Laisa alghina an kathrati al-ard walakin alghina ghina an-nafs. Utajiri ni katika nafsi. Ridhika, ridhika. Kama huwezi kununua mchele wa 2500, unaweza kununua unga wa udaga, basi nunua ule, kula na familia, ridhika. Usitafute tena lawama. Aisha radhiallahu anha anamsimulia mtoto wa dada yake anaitwa Urwa ibn Zubair. Urwa ni mtoto wa Asma, mtoto wa dada yake. Anamwambia, ewe mtoto wa dada yangu, in kunna lananzuru ila alhilali thumma ila alhilal. Mama Aisha ni mke wa Mtume, anasema tulikuwa kila tunatazama mwezi huu unapita, mwezi huu unapita, hakuna kitu. Thumma alhilal thalathata ahilla, miezi mitatu, fi shahraini, katika miezi miwili kuna vipindi vitatu vinapita hatujakula kwenye nyumba ya Mtume. Wama auqadat fi abiyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nar, katika nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna chungu kilichowekwa jikoni. Nyumba ya Mtume, sikwambii nani, nyumba ya Mtume. Mtume Allah alikuwa ana uwezo wa kumshushia manna na salwa ikifika muda, lakini nyumba ya Mtume dhiki. Na wakeze anasema yani la yatbakhuna shay'an, hawapiki kitu katika nyumba ya Mtume. Qala Urwa, Urwa akasema faqultu ma kana yaishukum, mlikuwa mnaishi vipi sasa? Kashangaa Urwa, mlikuwa mnaishi vipi? Hakupikwi, mnaishi vipi? Si mtakufa? Lakini sikiliza jibu. Qalat mama Aisha akasema al-aswadan, tulikuwa tunakula atamru wal ma, ndio al-aswadan, tunakula tende na maji. Huyu ni mtume wa Allah. Kwa hiyo tujifunze ndugu zangu katika imani, katika hali hiyo, ili maisha yetu yawe bora, na wale ambao pengine wanatarajia kuwa maisha yatakuwa magumu, wewe maisha yako Muislamu, kwa sababu wewe una muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maisha yako burdan wa afya. Kwa hiyo Allah tupe taufiki kuyaendea hayo, na Allah awalainishe hawa ambao madaraka wanayo, basi wawe laini kama wana hali hiyo ya akili hiyo ya kuwa wana akili ya kuwa na maisha mazuri, maisha bora. Wengine wawe na maisha magumu, wasiwe na hali hiyo, Warudi nyume waangalie hali ambazo za raia wao, ili maisha yawe mazuri, tuondoke katika hii dunia tukiwa radhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wasallu ala nabiyikum alhuda haythu amarakum Allah qadiman wa lam yazal qailan aliman inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.